Ni naye Jimmy Kindoki. Jimmy, kwanza hongereni sana 3-1 dhidi ya TP Mazembe kaka.
Ya tumeendelea kuendeleza rekodi yetu ya kumfunga Mazembe goli nyingi hasa tunapokuwepo nyumbani. Kumbuka kwamba kwa timu za Tanzania Yanga pekee ndo anamjulia Mazembe jinsi ya kumfunga goli nyingi, na leo tumetoa somo tuition soka kwa vilabu vingine jinsi ya kufunga magoli mengi kwenye mechi za kimataifa hasa unapocheza kwenye uwanja wa nyumbani. Unapocheza uwanja wa nyumbani una heshima kubwa. Kumbuka kwamba mechi hizi mpaka Mama Samia anazitazama. Sasa mama anakaa kwenye skrini, wewe unafunga kigoli kimoja kweli? Kwa hiyo leo tumewafundisha watu jinsi ya kufunga goli nyingi, na leo umeona watu wameingia kwenye mfumo. Ndio maana nakwambia ile falsafa yetu ya gusa achia twende kwao imeanza sasa kumachua, na itakapofika kwenye piki yake basi huenda wanaofuata wakafungwa goli nyingi zaidi hapa. Ili uweze kufunga goli nyingi, hii nakueleza wewe na ni siri yako, usimwambie mtu, sawa eh? Ili uweze kumfunga bingwa wa timu nyingi wa nchi nyingine. Unajua hii ni ligi ya mabingwa eh? Bingwa wa nchi nyingine, ili uweze kumfunga goli nyingi ni lazima timu yako iwe na 4 components of football. Lazima iwe na PPTT. Sawa sawa eh? Yaani nakupa hiyo, lazima uwe na PPTT, 4 components of football.
Jimmy umeniacha. Sawa. TT.
Hizi ndo zinakuonesha wewe unaweza kumfunga mwenzio goli nyingi, ambao ni lazima physical fitness level yake iwe 100%, lakini saikolojia ya wachezaji lazima iwe katika kiwango kikubwa. Tactics za mwalimu lazima ziashirie namna gani unaweza kwenda kushinda, na tumeona mbinu za huyu mwalimu na mifumo yake, tumeona kabisa ana uwezo wa kumfunga mtu goli nyingi kwa sababu ana staili ya ule utatoa utoi anayo pia. Lakini pia lazima uwe na wachezaji wenye technique nzuri, mchezaji ambaye anajua muda gani wa kureceive, muda gani wa kuachia, muda gani wa kujiposition, muda gani wa kushoot. Unaona Mzize, magoli kama yale ni magoli ambayo yanafanyika mazoezini. Mchezaji apigi tu ni kwa sababu analijua goli, ameshaye kutrain na kufunga magoli aina yale. Ni goli ambalo alilofunga Mzize limeirahisishia CAF. CAF leo hii hawatapata tabu tena ya kutafuta goli bora la mashindano haya, goli bora la msimu, goli bora la michuano ya ligi ya mabingwa. Mzize ameshamaliza kazi, amefunga goli ambalo mara ya mwisho alifunga Abdi Kasim Babi ndani ya uwanja huu wa Mkapa.
Ukiwa unazinduliwa uwanja nakumbuka dhidi ya Uganda.
Asante, asante. Na leo Mzize ameonesha namna gani wale wanaomuita Haaland wa Afrika hawajakosea. Yale ndo mambo ambayo Mzize na hii ni Yanga kuamini vijana, ni project ya vijana kwa Yanga. Yanga tunaajiri sana vijana na unaona wanafanya kazi nzuri, na leo unaona inaipa Yanga kile ambacho inavuna kile ambacho tulikipanda. Kwa hiyo mimi nasema ni kwamba wana Yanga wanapaswa sasa kuiamini timu yao na kuisapoti 100%. Leo tulipaswa tuujaze uwanja, lakini unajiuliza kwa nini wana Yanga hawakuja uwanjani? Kwa hiyo swali hili tunawauliza, kwa nini hawakuja uwanjani wakati sisi tupo uwanjani tumekuja kuipambania timu na imeweza kuvuna points 3. Kwa hiyo majibu asitujibu kwa mdomo, waje watueleze kwenye mechi yetu ya tarehe 17 hapa.
Kwa nini kuna kuwaga na hofu sana kwa mashabiki wa Yanga kwa masuala ya kuja uwanjani?
No, kuja uwanjani sio issue ya hofu.
Yes.
Kuja uwanjani kama hujui, kuna kitu ambacho mimi binafsi nimekingamua na nahisi hiki ndiyo tatizo la wanayanga kutokuja uwanjani. Unajua sasa hivi kwenye matawi yetu, matawi mengi sana yamefungua vibanda umiza. Unaona eh? Kwa hiyo wanachama wanaanza sasa kuwa na utamaduni wa kutazama mechi wakiwa kwenye matawi badala ya kuja uwanjani. Zamani matawi yale yalikuwa yanaandaa safari za magari kuja uwanjani, leo wamefungua vibanda umiza. Kwa wale wafungulia nani? So wamewafungulia wanachama wao waweze kutazama. Kwa hiyo wanawazuia wale kuja uwanjani. Kwa hiyo hapa sisi tunatakiwa tuje na mpango mkakati kuelekea kwenye hayo matawi yenye vibanda umiza. Sisi tutafanya calculation. Uwanja unataka watu wangapi? 60,000. Tutachukua matawi ya Dar es Salaam, tutayagawa, tutachukua 60,000 tutagawa kwa matawi ya Dar es Salaam. Alafu kila tawi tutalipa taski, tuletee wanachama hawa uwanjani. Tutakuwa tumemalizana.
Madhara yake nini? Madhara yake ni nini Jimmy? Kutokuja uwanjani.
Madhara ya kutokuja uwanjani manake unamruhusu mpinzani aione hii mechi kwamba kwake inakuwa nyepesi, na ndio maana unaona Mazembe mwanzoni wakati watu bado wako nje wanakuja uwanjani alipata nguvu ya kushambulia na akapata penati akafunga. Yote ni kwa sababu katazama kaona mbona wanayanga wenyewe waliogopa hii mechi, basi sisi tucheze, na maana hawaiamini. Kumbe sio kweli, timu yetu iko vizuri, na ndio maana alivyoendelea kushambulia akaingia kwenye mfumo wetu wa push to start akafungwa.
Nimewakuta wakiwa wanalalamika pale nje Jimmy, wanasema gari lao hamjaruhusu liingie ndani. Wameahidi kwamba mtarudi tena Kongo kule.
Watawafanya kama nyinyi ambavyo mmewafanya.
Hiyo itakuwa lini tena? Mazembe bye, wameondoka rasmi kwenye michuano hii kwa sababu kwa namna na walivyo na mechi walizobakisha ni rasmi, unaona kabisa Mazembe wametoka. Lakini niwaambie Mazembe waache kucheza nje ya uwanja, wanajitoa wenyewe mchezoni. Mazembe kama wangekuwa wamefocus na hii mechi, huenda wangetupa mechi ngumu zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji unaona technical wana vitu, unaelewa. Lakini sasa Katumbi ameingia kwenye mpira ule wa nje ya uwanja na nini, hii itawapelekea Mazembe kila siku kutumia gharama kubwa kusajili wachezaji wakubwa, kutengeneza hamasa kubwa, lakini mwisho wa siku wanakosa matokeo.
Jimmy, asante sana.
Asante.
Shukrani.